Navy Kenzo Academy idea ilitokana na pale mwaka 2018 tulianzishaga Navy Kenzo Cup. Ilifanyikaga Tanganyika Packers Kawe. Timu 8 zilishiriki. Kwa hiyo pale sisi tulijionea vipaji vingi sana, tena sana sana kutoka mtaani. Kwa hiyo idea ilikuja kuanzia pale na kusema kwa nini tusiishie tu hapa kuanzisha tournament ndogo ndogo? Kwa nini tusianzishe academy ambayo inaweza ikasaidia watoto vijana in a long plan process. Kwa academy ikaanzia pale na tulianzia maeneo hayo hayo kakua, tuna mpaka leo hii tuna category nyingi za age za watoto kuanzia miaka 5, 7, 10, 13, 15, 17 mpaka 20. Tumeweza kushiriki mashindano mengi mpaka juzi hivi tumemaliza Ndondo Cup, tulimaliza finali lakini hatukuchukua, tulifungwa na penalty. Lakini maendeleo ni mazuri. Tuna wachezaji wengi ambao tuna plan ya kuwapeleka trial Belgium. Tuna ma connection pia mengi, tumeweza kutengeneza connection nzuri. Kuna watu pia wanakuja hapa kuangalia wachezaji kwenye akademi yetu ili waweze kuwapeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru, we keep pushing, inaendelea vizuri, tuna walimu wazuri, vijana wazuri, tuna imani tutafika sehemu kubwa zaidi huko mbele. Mimi napenda soka naturally tu, kabla sijaingia kwenye dunia ya muziki. Zamani nilikuwa nacheza soka. Nilicheza soka sana, then baadaye nika shift kidogo kwenye kikapu, ndio muziki ukafuata. Lakini soka napenda kama mchezaji, kama shabiki, kama mtazamaji, na mimi mwenyewe napenda. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuingia kwenye business ya soka. Mimi nilianzia kucheza wanaita nini? Chandimu. Nimecheza Makuburi, mimi nimekulia Makuburi, Ubungo External huko, ambapo sasa hivi kuna kocha ambaye anafundisha Simba B anaitwa Kiondo. Yule ukimuuliza atakupa jibu kwamba anamjua. Sisi tulianzia kucheza sehemu vumbi vumbi na nini mpaka leo hii tunacheza na mipira mizuri, good standard pitch. Kusema kweli, na ni mimi tunaika tuliamua kufanya hayo mambo. Lakini watu wengi tumekuwa tukiwa nao kwa ukaribu, walimu, wadau mbalimbali. Tokea tunaanzisha akademi yetu tumekuwa tukijifunza kutoka kwa watu. Mimi nimekuwa nikijichanganya na watu, wadau wa mpira, ambapo ndio nimejifunza vitu vingi, mashindano mbalimbali. Unajua mashindano yanatufanya tukutane na makocha, watu mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nimejifunza na kuwa na academy najifunza, lakini ile kuanzia mwanzo kusema kama kuna structure fulani mtu alinipatia, hapana. Investment ya mpira ni ngumu, inataka moyo na tunatumia hela, hiyo siwezi kudanganya. Kwa sababu sasa hivi hatuna sehemu ya kusema tuna hostel ya kuwaweka. Kwa hiyo wanakuja na kuondoka. Walimu unawalipa, facility, mipira kila siku inaharibika, unabidi uchange miezi miwili, mwezi mmoja. Vifaa vile, kuna vitu vinaitwa bibs, jezi za mechi, jezi za mazoezi. Kwa hiyo so far hizo ni hela zinatoka kwenye mfuko wa Navy Kenzo, yani mimi na Aika, na tuna support, lakini tunatengeneza structure huko mbeleni, watu waweze kuja kulipia. Tulishaanza, sio kwamba tunatengeneza, tulishaanza kuanza kwa watoto wadogo kuja kulipia kuanzia age 4 mpaka age 10. Tumepata vijana wengi wapo pale wanalipia kwa mwezi, ambao inasaidia ku run cost za academy. Kwa sasa dunia imekuwa transparent na kuna program nyingi Tanzania, makocha wanatoka sehemu nyingi za duniani kuja kuvumbua vipaji Tanzania. Wamesha kuwa na uelewa kwamba Tanzania pia kuna talent zinazaliwa. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama hapa tutapoongea mwezi wa pili, kuna watu kutoka Belgium wanakuja kuanzisha small tournament na wana target kuondoka na wachezaji 22. Zitashiriki timu wameshazichagua, walishakuja. Kuna ma tournament mengi sasa hivi, kuna tournament inafanyika Arusha, zinatoka timu kutoka Uganda, Kenya, Burundi, na kuna tournament ndogo ndogo nyingi ambazo ma scout wanakujaga kuangalia wachezaji. Kwa hiyo Things have changed, tunashukuru, na sisi tunaandaa wachezaji wetu kuwa ready anytime. Vikitokea hizo opportunity waweze kuja. Mimi naelewa na uelewa wa kwa imekuwaje mpaka Kevin John amefika pale, imekuwaje mpaka Msuva anafika pale, SAMATTA amefika pale. Niko na ndugu yangu pia Shafii, nakutana naye mara kwa mara. Yeye pia anaendesha management nzuri ambayo inaweza ina push watu wengi. Shafii ana exposure kubwa, kwa hiyo tunakuaga tunakaa tunaongea, tunajua nini kifanyike, nani aandaliwe, mchezaji anayetakiwa na ana qualify vipi mchezaji mpaka anafika huko. Kwa hivyo vitu mimi niko aware navyo, naelewa, najifunza kila siku na waandaa wachezaji kutumia hiyo knowledge, kwa sababu nje huendi tu kirahisi, lazima uqualify, lazima uwe na CV. Mchezaji lazima uwe na CV nzuri, umecheza national team, umecheza mpaka daraja ngapi, mwili wako, body, videos, vitu vingi. Na niko na academy ili niweze pia kusupport kijana, lakini at the same time kufanya biashara. Itapofika muda mchezaji anatakiwa aende sehemu, basi aweze kutunufaisha, kunufaisha pia academy. Ni biashara na mpira ni business ya slow, lakini inahitaji uvumilivu kidogo, inahitaji kumwandaa mtu mpaka ifike wakati anaweza kuonekana ni kitu anaweza akanunuliwa au akaenda sehemu kwa kibiashara zaidi. Kwa hiyo nipo na naenda taratibu taratibu, kwa sababu pia unaweka hela. Kwa hiyo naenda slow slow, one day ita turn out good too. Sisi vijana wengi ambao unaona kabisa huyu tumekaa naye muda mrefu, tunaweza tukajaribu kumpeleka kwenye local league, hata daraja la kwanza, la pili, ligi kuu, nategemea. Na kwetu hapa inakuwa sio ngumu sana, ni kumpeleka wakati wa trial. Timu nyingi zinafanya trial, Mtibwa unakuta inafanya trial, Simba, timu nyingi, timu zote za ligi kuu hizi zinafanyaga trial. Kwa hiyo ukiwa unajua leo ni trial unapeleka, ndio ina maana inaitwa majaribio, kuna kufuzu na kushindwa. Tushapeleka watu kama sikosei Kagera, African Lyon, tushapeleka wachezaji, tushapeleka watu Coastal kwa majaribio. Yes, na nadhani tulishafanikiwaga na mchezaji mmoja kwenda African Lyon kama sikosei, ambao sasa hivi wanacheza daraja la kwanza. Mafanikio ni makubwa, tumepeleka wachezaji national team watatu. Nakumbuka last year walienda kushiriki CECAFA Rwanda, wakashinda. Tanzania tukawa washindi wa pili, fungwa na Uganda nakumbuka. Ilikuwa ni under 17. Kwa hiyo pale tulikuwa tuna vijana watatu kutoka Navy Kenzo Academy. Leo hii tumepeleka mchezaji Azam, tumepeleka wawili Azam. Mmoja, kuna mtoto mmoja anaitwa Daudi yuko pale alitokea Navy Kenzo Academy ambaye sasa hivi anachezea pale Azam. Na kuna mchezaji mmoja ambaye tunamwandaa anatakiwa aende kufanya trial Belgium. Anaitwa Gamba. Kwa hiyo huyu naye tunaomba kila kitu kiende sawa, aweze kwenda kwenye trial yake, pengine anaweza akabaki, you never know. Unajua trial unaenda unajaribu, unaweza ukabaki au ukarudi. Of course, huwezi ukaendesha shughuli za mpira hapa bila kusajili. Sisi timu yetu imesajiliwa chini ya Baraza la Michezo Tanzania na TFF pia wanatambua, kwa sababu TFF sasa hivi wametengeneza good system, wametoa fomu ambazo kila vituo lazima vifanye registration ya kituo, nani anamiliki, stafu, mchezaji mmoja mmoja, miaka, kwa sababu kuna kipindi fulani kulikuwa kuna tabia fulani mchezaji anaweza akatoka kituo fulani akaenda kituo kingine, labda mwalimu anamlaghai kidogo na nini. Kwa hiyo TFF wametengeneza good system, kwa hiyo wanatambua vituo na wanavipa rank kabisa, wanakuja kuvitembelea na kusema kituo hiki kina rangi hii, kina facility nzuri, kinafundisha vizuri. Kwa hiyo TFF lakini in short wako karibu sana, wanatoa support kubwa na tunashukuru, waendelee kutoa big support. Kitu ambacho kina miss ni kwamba changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi sana, na changamoto ya kwanza kwa sababu mimi naweza kusema ni facility. Bado hatuna facility nyingi, bado tunacheza kwenye viwanja ambavyo kidogo sio standard. Of course Dar es Salaam kuna viwanja vingi sasa hivi, lakini still bado TFF walibidi kwa mimi ushauri kwamba waandae. Mimi naona kuna maeneo mengi sana Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, mikoa mingine pia, ambapo sasa hivi wanafanya kitu kizuri sana. Wanafanya kitu kimoja Tanga, wanafanya kitu kingine Kigamboni, wanatengeneza facility ya michezo. Kwa hiyo waendelee kufanya vitu vingi vya hivyo, kusaidiana na serikali waweze kuprovide facility, kwa sababu mpira umebadilika. Ukimpeleka mtoto sasa hivi nje ambaye anatokea kucheza mpira kichangani, akifika kule anaanza kushangaa shangaa kapeti mara jani nini. Kwa hiyo unakuta talent analo, lakini kunakuta ile exposure hana. Juzi tulipata mashindano fulani yalifanyika Uhuru, lakini mimi na uhakika kuwa kuna wachezaji kwenye timu yangu ndio mara ya kwanza wanatouch Uhuru. Kwa hiyo unaona kabisa ile exposure inatakiwa wapatiwe nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli siwezi nikasema wanaweza kukifanya kwa muda mfupi, lakini wajitahidi. Mimi nimeona kuna maeneo mengi yanaweza yakabadilishwa tu yakafanyiwa ukarabati mzuri, kama Tanganyika Packers. Unaweza kuna viwanja zaidi ya 4 pale, vikipewa maintenance nzuri umepata kiwanja, na sehemu nyingi tu. Changamoto kwa sasa hivi ni ndogo, kwa sababu ushirikiano wa vituo na TFF umekuwa ni mzuri sana. Wachezaji wengi sasa hivi tunaona wanatoka kwenye academy wanaingia national team. Kevin John yule katoka academy state mpaka sasa hivi anacheza soka la nje la kulipwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Mpira wetu bado tuko katika level ya kushindana. Academy yangu ndo noma zaidi ya academy nyingine, lakini ni vitu havijengi. Hizo zipo, mimi siwezi kuzikataa, zipo. Hata unapoenda kwenye kushindana mashindano unakuta kuna fitina zitafanywa katika level ya youth. Unajua youth haitaki kufanyiwa fitina. Youth tunafundisha, tunaandaa. Ikifika level ya kucompete sasa, kwamba under 20 ndio inaitwa compete level yani. Ingawa 17 kidogo inakuwa ni compete level, lakini unapokutana na under 17 unataka uone wanacheza kwanza. Football inapigwa, then magoli tunaanza kufikiria ushindi baadaye, lakini under 20 ile it's all about winning. You win or you lose. That's it. Kwa hiyo bado unakuta kuna same same, lakini hizi changamoto zinaboreshwa. Sasa hivi vituo vingi vinaanza kuwa na walimu ambao wamebobea, wamesomea, walimu kidogo wenye leseni, wenye certificates, sio leseni tu, certificates. Vituo ambavyo mimi navijua vya Dar es Salaam hapa mpaka vitano sasa hivi tunaona vinafanya vizuri: Magnet, Cambiaso, Seven Elite ambayo utamkuta Amri Kiemba kule, na Vikenzo, kuna Champion tu vingi na vingine ambavyo sivijui, kuna Mwaisabula kipo Kurasini, ukiangalia vinaendeshwa vizuri tu. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni changes. Zamani ilikuwa kituo kinakuja kimoja tu unakuta kinacheza very organized, lakini sasa hivi unaweza kukuta vituo 20 viko organized, vina benchi nzuri, unakuta kuna medical na nini, uendeshaji mzuri. Kwa hiyo tunaelekea sehemu nzuri. Mimi naweza nikarudia hapo, umenikumbusha changamoto pia nyingine kubwa ambayo ni zaidi ya kiwanja ni muda wa mtoto kutoka shule. Kwa kweli ni changamoto inaumiza sana kwa mtu ambaye ana pursue career ya soka. Mazoezi ya soka yanahitaji muda kila siku, lakini system yetu ya Tanzania ya kwenda shule, mtoto anapoenda shule, shule nyingi watu wanatoka saa 12 mpaka leo, ukianzia form 1 mpaka form 4 mpaka form 6, wakiwahi sana saa 11. Kwa hiyo mtoto unakuta muda ule wa kufanya mazoezi hakuna. Lakini nimeona wameanzisha syllabus mpya, serikali imetengeneza syllabus kwa shule ambazo zinaweza kufacilitate michezo. Sasa hivi mtu anaweza aka specialize kwenye sports tu. Ni kitu kizuri, lakini pia muda kwa shule zetu hizi tuzingatie muda, kwa sababu watoto wanakosa muda wa kucheza, wa kuweza kwenda kwenye program kama hizi za academy. Ikifika wakati wa weekend unakuta mzazi pia ndo anataka pia amtumie mtoto wake kumtuma hapa na pale. Kwa hiyo unakuta sisi mara nyingi unakuta kituo kinajaa, kina watoto wengi wakati wa likizo. Unakuta nyomi, lakini wakati wa masomo wanaenda shule, unakuta tu unabaki na watoto wale ambao wako mtaani ambao pengine wameshindwa kwenda shule. A big plan ni kwenda kuwa na facility kabisa ya watu kukaa, wanapata train wanakaa hapo, Wanafunzwa mpaka akitoka hapo ni mtu ni mcheza mpira, au akitoka hapo ni anaenda sehemu sahihi. Sisi tulivyoanza wakati na hata nakutana na wadau ambao tayari wapo kwenye, of course mtu anakwanza hawezi akakuchukulia ile kwamba kwanza mtu akisikia Navy Kenzo hii Navy Kenzo timu itakuwa ya wasanii, si unajua zile, lakini soka kumbe linapigwa. Na sisi tunajivunia, najivunia kwamba tumeweza kushiriki sehemu nyingi na kuacha mark from the beginning. Na kwa sababu ya hiyo hiyo tu ana Navy Kenzo wale, ana Navy Kenzo hawa wasanii hawa. Kwa hiyo mtu anajua kama ni sehemu anapiga mziki hapo anacheza soka, lakini tuko very serious. Tuna wachezaji wana talent wengi, na tukikutana uwanjani hatuendani kabisa na mambo ya mziki. Tunacheza soka, soka zuri, soka la kufundishwa, modern football. Of course, nimejuana na watu wengi sana na sasa hivi tunaheshimiana katika level ya mpira, level ya ufanisi wa kazi. Tumejuana, tunacheza friend mechi na watu kibao. Hata pale Karume TFF makao makuu pale nipo sana. Kipindi kile watoto wangu wapo pale wamechaguliwa national team, nilikuwa naenda sana pale kutoa support. Na najua benchi la kuanzia youth la kina Kim lile mpaka la juu kabisa. Na tuko karibu na katibu wa TFF, mtu ambaye sijakaa naye tu kwa kuongea ni rais wa shirikisho mwenyewe, lakini mkurugenzi wa ufundi Oscar Milambo ni mtu naongea naye, huyu Friday Kidao naongea naye, nani huyu upande wa habari na mawasiliano pale Ndimbo. Afu Ndimbo ni mtu ambaye nadhani kama nilishawahi yani ni sura ambayo naijua. Yani kama tushakutana sehemu. Kwa hiyo ni mtu pia niko naye karibu sana, tunaongea mengi. Na walimu, Maalim Saleh, Ababu, walimu wa under 17, Kim Poulsen, nao wote tunaongea vizuri.